Msimu uliopita fainali ilichezwa kule Kigoma na Yanga Sports Club ambao kesho nao wanashuka dimbani hapa hapa kwa Mkapa dhidi ya Ihefu FC. Unawaambiaje watani wako wa jadi siku ya kesho?
Mimi nawatakia Ihefu game njema kesho na nawaombea wapate kushinda mchezo wao. Siwezi kumwombea Yanga apate ushindi, wapambane kwa hali yao, kwa sababu kama sisi tumepambana kwa hali yetu na tumeweza kupata ushindi. Kwa hiyo kikubwa mimi nachoambia Ihefu wakaze uzi, kesho waweze kupata ushindi.
Hutamani Yanga ashinde ili kutana naye fainali?
Kama akifanikiwa kushinda it's okay tu kama tutakutana naye, lakini siwezi kumwombea heri mtani wangu, na nachotaka mimi afungwe ili mimi niweze kuendelea kufurahi mjini hapa na niendelee kumtania vizuri.
Shukrani sana.
Asante sana.
Ndio tunashukuru kwa sababu unajua hawa ndo washika mitutu wetu wa mipakani, lazima uwaheshimu sana. Ukiwa unamgongonda ambayo anakulinda, unamgongonda sana, inakuwa unakosea. Ndio maana umeona pamoja na hivyo uwanja ulikuwa na matope, lakini tukaamua ile, unaona wachezaji wanateleza na sisi hatutaki injury kwa kipindi hiki. Tushachoka na injury walizokuwa nazo wachezaji. Unaona kama leo tumemisi Tadeo siku zote, lakini ndo yuko majeruhi, tunamemisi Mugalu yuko majeruhi. Kwa hiyo ina maana hatutaki. Kwa hiyo tulichokuja leo ni kuchukua ushindi tu. Hawa washika mitutu wetu wa mipakani huwezi kumfunga nyingi. Labda tuwakamate wengine waliokuwa jeuri jeuri.
Mzaramo, wewe hukummisi Sakho na Mhilu?
Umewaona Mwiru leo kaniangusha. Mwiru mimi nampenda sana, lakini leo kidogo kaniangusha. Lakini kwenye mpira watu tunaojua mpira kama sisi, ipo siku mpira unakataa na upo siku anaupiga mwingi. Kwa sababu Mwiru nilipouona kaupiga mwingi sana, ilikuwa mechi moja na Green Warriors. Nilikaa nikasema huyu Mwiru mbona anaenda kuifanyia Simba mambo makubwa. Kwa hiyo mimi ni mshabiki wake mkubwa sana Mwiru. Umeona? Lakini tumekaa, umemwangalia yule Peter Banda. Yule Peter Banda angekuwa na yule mzee wao Dijuma, aisee dakika ya 20 ana kadi, kwa sababu angemtangulizia mbele, anafata, anashika shati au na hela njano, njano, anapewa nyekundu.
Mwisho wa siku leo tumemwona pia Sakho akiwa uwanjani. Unazungumzia kiwango cha mchezaji huyu ambaye ameperform siku ya leo, mara chache sana mlikuwa mkimmisi.
Sisi usajili wetu umeona sio Sakho tu, umemuona Dankanyoni, umemuona Banda, wachezaji wote wako kwenye performance ya hali ya juu. Sisi tumechukua wachezaji wadogo kwa kazi kama zile zile mbio wanakuwa kama mbutuka zile, si ndo tunataka zile zile mbio kama mbutuka. Wachezaji wetu wazuri, lakini wametoka kwenye majeraha. Kwa hiyo tukiwapa mechi mbili tatu, mechi nne, basi utawaona watafanya makubwa ndani ya Simba.
Unamwambiaje mtani kesho anashuka dimbani dhidi ya Ihefu FC kwenye kombe hili hili ambalo pia yeye analitaka na nyinyi mkiwa mabingwa watetezi?
La kumwambia namwambia kama na yeye anaiga, kama na yeye anaiga, kama na yeye anaiga, ana kikosi kipana, afanye tulivyofanya sisi.
Anaiga kufanyaje? Kufanya nini?
Kwenye kikosi tuliocheza, basi aweke mmoja kama sisi, alafu uone kitakachotokea. Na kuhakikishia Ihefu anamuua hapa kama akifanya tulivyofanya sisi. Kwa kuwa sie kikosi chetu kipana, umeona hivyo, na wala hatuna wasiwasi. Mashabiki wote wanaomba na yule leo acheze, na yule naye acheze, lakini wao thubutu wajaribu hiyo kesho. Ukimuiga tembo kunya mavi makubwa, basi utayaona ya Mungu.